Tizama Muislamu anapofika na ugonjwa, kuna matukio kama matatu au manne huwa hashiriki kabisa. Mgonjwa anapofika na maradhi, suala la kula kwake si suala la msingi. Mgonjwa anapofika na maradhi kweli kweli, usingizi kwake huwa haupatikani. Mgonjwa maradhi yakikubali hasa, mpe kinywaji cha sampuli yoyote, haoni ladha na badali yake atatapika. Hivi tunajua ni kwa nini? Wakati unachukia maradhi, unatambua katika maradhi kumejificha nini? Tunaelekezwa pindi Muislamu au asiye Muislamu, wakati anapokuwa katika maradhi yake, hususan kwa hichi kimoja kipengele kinamgusa Muislamu, hushuka kwake malaika. Malaika wa mwanzo ya akhudhu ladhati ta'am, anakuja kuchukua ladha ya chakula. Na mgonjwa wako mpikie chakula kizuri mno, kisha mkabishi, atakwambia hapana, testi ya chakula imehama katika mdomo wangu. Na malaika mwingine ya akhudhu ladhati sharabi, huja kuchukua ladha ya vinywaji vyote, maji, juice, soda. Pelekee mgonjwa ambaye maradhi yamemkubali kiukweli wa kumkubali, anakwambia hiyo soda hapana, na hisi ya uchungu. Wa malak ya'khudhu ladhati an-nawm, anakuja kuchukua ladha ya usingizi. Ni mara ngapi wagonjwa wetu tunakwenda kuwataka hali na tuwauliza, vipi leo umelala? Mgonjwa akwambia hapana, au wale wauguzi wake anakwambia hapana. Vitu vitatu waamlisha malaika huja kuchukuliwa na malaika wanne, ya akhudhu dhunubi, anakuja kung'oa maradhi ya mgonjwa, amebaki nayo katika mikono yake. Pindi mgonjwa anavyoumwa maradhi yake yako katika mikono ya malaika. Fa idha afahu Allahu subhanahu wa ta'ala, pindi Allah anavyompa yule uzima yule mgonjwa, malaika kila aliyotoa chochote kwa yule mgonjwa husema kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, tumrejeshee hivi? Yule wa maji anaambiwa ndiyo, mrejeshee. Labda alikuwa mgonjwa na siku tatu hajakunywa maji. Sisi tuliokwenda kuhudhuria asubuhi, vipi leo? Leo tunashukuru amekunywa maji alau robo ya girasi. Malaika special amerejesha. Na malaika wa usingizi pia huja urejesha. Sisi ambao tunaenda kusalimia, vipi? Asema leo tunashukuru alau mgonjwa wetu amelala kidogo. Na aliyechukua ladha ya chakula pia urejesha. Nasi tukienda ambia leo alhamdulillah alau amekula kidogo kufikia hapo. Illa malaku dhunub, isipokuwa malaika wa madhambi, naye pia huuliza kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, e Mola wangu, nimrejeshee haya madhambi yake fulani? Qala Allahu la, subhanahu asema hapana, bal alqiha fil bahr, hayo madhambi yake ya mgonjwa yatokomeze katika bahari. Kwa maradhi aliyoumwa na akaumwa Kiislamu, akaumwa kwa kanuni iliyo mzuri, kwa subira aliyoonyesha, madhambi haya usiyarejeshe tena kwake. Kuumwa kwetu sisi kumbe ni ibada, na kuumwa sio adhabu.